Shukuru Mungu muumba wa viumbe vyote kutupa nafasi ya kukutana hapa tena. Naomba niwashukuru sana wanakijiji wote, majirani wote, marafiki wote ambao wamejumuika pamoja na sisi. Natazama nyuso za watu wote hapa nawafahamu, marafiki zangu, ndugu zangu, madiwani wote kutoka sehemu mbalimbali mmekuja kujumuika na sisi. Asanteni sana. Kwa mimi kuonyesha upendo wa namna hii, sijui naweza kusema kitu gani, lakini Mungu wa mbinguni aliyetuumba awabariki sana. Awabariki nyinyi na familia zenu, achukue sehemu ya baraka zangu awapeni nyinyi. Kwa niaba ya familia yangu, ikianza na marehemu baba yangu na mama yangu ambao tunawafanyia ibada leo, kwa niaba ya ndugu zangu wote ambao wako hapa, asanteni sana kwa upendo ambao mnatuonyesha. Kwa kweli hakuna mahali nimewahi kujisikia vizuri maishani mwangu kama ninapokuwa hapa kijijini. Ni kweli naishi kwenye mji mkubwa wenye watu wengi, na ni kweli naweza nikasema ninaelewa, nafahamiana na watu wengi ambao Mungu amenipa, lakini pengine usiwezi kupata upendo kama naupata hapa kwenu. Nachoweza kusema tu ni kwamba asanteni, asanteni sana mliokaa mbele na mliokaa nyuma. Wote kwangu mimi ni watu wa aina moja. Asanteni sana kwa kuja, na kwa kweli Mungu wa mbinguni awabariki. Leo ni siku ya misa ya shukurani kwa ajili ya baba na mama yangu. Ni siku ya ibada ya shukurani kwa ajili ya ndugu zetu wote ambao mmetajiwa majina yao, ambao tumewafanyia ibada hii. Kama familia tulikaa tukaamua ya kwamba ingawa wazazi wetu walifariki kwenye nyakati tofauti, miaka 6 kati ya kifo kimoja na kingine, tulifikia uamuzi wa kwamba kila mwezi wa 12 tutakuja hapa kufanya ibada. Ibada kwa ajili ya kuwashukuru wazazi wetu, ibada kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kazi aliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu katika Kristo, mimi niliyesimama mbele yenu ningetamani siku moja nikiwa sipo hapa duniani watoto wangu wanifanyie kitu kama ambacho wanafanyia wazazi wangu leo. Ningetamani sana kwamba nikiwa mbinguni nikiangalia chini, eti watoto wangu wamekutana wanamshukuru Mungu kwa ajili yangu. Na bila shaka kila mzazi angependa jambo la namna hiyo, si ndio ndugu zangu? Kila mzazi angetamani kwamba ukiondoka bado endelee kukumbukwa, watu waendelee kukutaja jina lako, watu waendelee kukuombea. Wote tunatamani jambo la namna hii. Wazazi wangu wakiwa huko juu wakitazama chini, wanaona nyinyi mmekusanyika hapa, mnataja jina lao, mnawaombea, paroko anafanya misa kwa ajili yao. Naamini wazazi wangu wanafurahi, wanasikia raha kwamba kumbe bado wanakumbukwa, kumbe bado wanaombewa. Hili ni jambo jema kulifanya. Najua furaha yao huko juu ndio itakayonifungulia mimi na ndugu zangu milango mingine ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yatupasa watu wote tulioko hapa, wazazi tulioko hapa, tufanye kitu kimoja muhimu sana kwenye maisha yetu: kuwekeza katika maisha ya watoto wetu wote. Haijalishi una nini, haijalishi hali yako, wekeza katika maisha ya mtoto wako. Maana yake mtoto wako huyo uliye naye nyumbani ndio atakuletea sifa ambazo umeshindwa kuzileta wewe. Tumia nguvu zako zote, pika vitumbua mama, lima mchicha, peleka mtoto wako shule. Peleka mtoto wako shule, kwa sababu vile ambavyo wewe umeshindwa kuvileta nyumbani, mwanao atavileta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mnisikize kwa makini leo ya kwamba nimesimama hapa leo kwa sababu wazazi wangu waliwekeza sana kwangu. Walitumia, walifanya vibarua. Mamangu alikuwa anapika vitumbua kila siku saa 9 usiku ameamka kupika vitumbua mpaka asubuhi, ili mimi na ndugu zangu twende shule. Tazama sasa mambo ambayo yamefanyika kupitia kwa watoto. Hilo ndio jambo wazazi wote tunatakiwa kulifanya. Tuwekeze katika maisha ya watoto wetu. Tuwepo nyumbani kuwalea watoto wetu. Tusiwakatie tamaa watoto wetu hata wanapokuwa watundu, wanapoenda kinyume na tunayotaka sisi.
Wanaonifahamu mimi nilipokuwa mdogo wanaelewa nilikuwa mtundu kiasi gani. Wangapi wananifahamu vizuri? Ilikuwa sio rahisi kuamini naweza nikasimama hapa kuongea na watu kwa jinsi nilivyokuwa. Lakini wazazi wangu hawakukata tamaa kuhusu kunilea mimi na utukutu na utundu nilokuwa nao. Nakumbuka kwenye umri huu mzima nilionao na utu uzima nilionao, mama yangu aliendelea kuniambia pale Dar es Salaam Mikocheni, nikienda nyumbani kwake kila siku nikienda ananiambia, Shigongo, sio usiku. Lakini mimi mtu mzima na watoto wangu na kampuni zangu, lakini mama yangu kila siku ananiambia yayo kuyela bujiku. Unanielewa vizuri? Unanielewa? Maana yangu ni nini? Maana yake ni kwamba tusikate tamaa kulea watoto. Hata kama anaonekana wamekuwa, endelea kulea. Kazi ya kulea haina mwisho mpaka siku utakapokufa. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo tuwekeze sana kwenye elimu ya watoto wetu. Tuwekeze sana kwenye malezi ya watoto wetu. Sisi wazazi wa kiume tuwepo nyumbani kuzungumza na watoto wetu, kuwafundisha watoto kuhusu maisha. Maana yake yale ambayo tunatamani tuyalete sisi nyumbani yataletwa na watoto. Haijalishi na hali gani sasa hivi nyumbani, haijalishi unalala njaa sasa hivi au unalala chini, mwanao ataleta godoro, na mwanao ataleta nyumba, na mwanao ataleta gari. Wangapi wananielewa ninachokizungumza? Kwa hiyo tuwekeze sana kwenye maisha ya watoto wetu. Jambo la ziada nataka kuongea leo katika kumbukumbu ya wazazi wangu ni upendo. Upendo. Hakuna kitu kizuri ulimwenguni kama kuwapenda wengine. Wapende watu unaoishi nao. Wapende watu uliozaliwa nao. Wapende watu unaokutana nao katika maisha. Onyesha upendo kwa mtu mwingine. Kuwa malaika kwa mtu aliyesimama mbele yako. Toa wakati mwingine ulionavyo kwa ajili ya watu wengine. Hakuna binadamu amewahi kufilisika kwa sababu anasaidia watu. Sijawahi kumuona. Na unapozidi kusaidia watu wengine ndio Mungu anapozidi kukubariki. Sio lazima uwe tajiri usaidie watu. Hapana. Unaweza kutoa muda wako kutembelea wagonjwa hospitalini Mwangika kila siku ya Jumapili kwenda kuona wagonjwa hospitali. Unaweza kwenda kumtia moyo mtu aliyevunjika moyo. Unaweza kwenda kwenye msiba wa mtu aliyefiwa na kwenda kumpa pole. Hakikisha unajitoa kwa ajili ya watu wengine kwenye maisha haya. Watu wanaojitoa kwa ajili ya watu wengine ndio watu wanaokumbukwa sana katika ulimwengu wetu. Mchango wako mdogo kwenye maisha utafanya wewe ukumbuke miaka 200 baadaye. Kwa hiyo leo hii tumesimama hapa kuwakumbuka baba na mama yangu. Wazee hawa hawakuwa matajiri, mnawafahamu. Walikuwa ni wazee maskini kabisa. Mmeishi nao miaka yote, mnawajua maisha waliokuwa nayo, ni watu fukara. Lakini tazama, kwa sababu waliwekeza kwenye malezi ya watoto, kuwalea watoto wao wawe watu wazuri, leo tumekusanyika hapa kuwakumbuka. Kwa hiyo haijalishi leo na hali gani nyumbani, tutakukumbuka miaka michache ijayo kama utawalea watoto wako, utawekeza kwa watoto wako inavyotakiwa kufanya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo haya ninayoyasema ndio mambo yanataka kufanyika. Mwanao uliye naye nyumbani pengine ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2035. Pengine. Lakini unakaa nako nyumbani ni katoto kadogo tu ndutu pale kanacheza cheza, hauwezi kujua kama huyu ndio rais wetu. Hauwezi kujua kama ndio waziri mkuu wetu mwaka 2040. Kwa hiyo nasisitiza leo juu ya kulea watoto vizuri na juu ya kupendana sisi kwa sisi. Ninapokuja huku na watoto wangu kila siku nawaleta na waonyesha kwamba huku ndo nyumbani kwenu. Wakafahamu kwamba Bupandwa na Buchosa ndo nyumbani kwao. Hawana pengine nyumbani isipokuwa hapa. Wanalijua hilo na nawaambia kila siku. Mungu ametuweka Buchosa sisi sio kwa bahati mbaya. Ametuweka hapa ili tuishi pamoja, tupendane pamoja. Hata kama tunazo tofauti zozote zile, ziwe za rangi, ziwe za dini, ziwe za misimamo ya kisiasa, tukumbuke tu kwamba sisi ni watu na watu wanafanana. Na kama sisi ni watu, tuishi pamoja kwa upendo. Tusikubali kugawanyishwa. Tusimame pamoja kama ndugu. Uliyekaa naye hapo jirani yako ndo ndugu yako.
Ukimwangalia usoni uwe unamuona ndugu yako na umpende kwa moyo wako wote, uwe tayari kujitoa kwa ajili yake. Msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka nisizungumze maneno mengi sana, nawashukuru sana kwa kuja. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nilikuwa nimesema kwamba nitasaidia kwa ajili ya kanisa mifuko 100 ya simenti. Naomba hilo pia nitamke hapa kwamba sisi na familia yetu, mimi na familia yetu, tutaisaidia kanisa mifuko 100 ya simenti katika ujenzi unaoendelea. Lakini zaidi ya hayo, naomba tu niseme kwamba kinanda, naomba nikikabidhi kinanda ili kama baba anakiombea kinanda hiki kinapiga mziki mzuri kabisa. Nikabidhi kinanda, baba akibariki, ili kikipiga mziki kipige mziki mzuri kabisa. Asanteni sana, nawapenda na ninawapenda kutoka moyoni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.